Yakub Mohamed kwenda kupambana tayari, kishafinywa mtu kule eneo za ndani, wanakwenda kucheza. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mapema sana hii dakika 4 kwenda 5. Mwamuzi London Charles anasema huu ni mkwaju wa penalty kuelekezwa lango la Azam Football Club. Anamwambia jamani, sogeeni Bruce Kangwa. Jaribio ambalo linakwenda sasa kwa Raze Kabalora mapema sana hii.
Unaweza kuona namna ambavyo Bruce alikwenda kajaribu kuuwini ule mpira, lakini
Haya, ni mkwaju wa penalty anakwenda kupiga sasa kuelekezwa lango la Azam. Augustine Samson, Gerard Matias anakwenda kuweka mkwaju wa penalty. Mwamuzi anasema Raze Kabalora kalangoni. Hii sasa ni vita kati ya Gerard Matias mpigaji wa mkwaju wa penalty na mlinda mlango Raze Kabalora. Nafasi kwa Mwadui. Mapema sana katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Gerard Matias dhidi ya Raze Kabalora. Gerard anapoteza mkwaju wa penalty. Mwadui anapoteza mkwaju wa penalty. Haya,
kukosekana kwa umakini wa Mwadui unawafanya waweze kukosa bao. Nafasi ilikuwa wazi kabisa, ilikuwa
Salum Bakari Showboy Wadada, Nicolaus Wadada wa Kiro kwenda kucheza Chilunda, Shaban Idd Chilunda anamwambia Musa Mbisa, mpira unaenda kauokote nyavuni. Bao la kwanza kwa Azam Football Club, Shaban Ibn Eid Chilunda anaweka kambani dakika 21 inakwenda hiyo katika dimba la CCM Kambarage. Mashabiki wa Azam Football Club kama kawa kama dawa.
na umakini na ushapu wa Idi Chilunda umeleta zao kwa Azam FC kwa kuwapatia bao la kuongoza. Unaweza kuona namna ambavyo mpira ulikwenda, Idi akaja kwa kasi na akamalizia akaweka kambani, na ndivyo alivyotakiwa kufanya na si vingine.